Amen. Hallelujah.
Amen, amen.
Baba, shikamoo.
Sijazoea kuamkiwa baraba.
Hongera na ibada ya jana ya mkesha,
Oh, ya, tunamshukuru Mungu
kupandishwa viwango vingine.
ya kupelekwa hatua nyingine.
Yes.
Ya, tunamshukuru Mungu, ilikuwa ni mkesha wenye baraka na tulimuona Mungu
Kabisa kabisa. Ndio.
kwa kiwango kingine.
Yeah.
Na ujue Mungu
Ndio.
amtafutaye kwa bidii atamuona.
Ndio. Yes.
Ndivyo Biblia inavyosema.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukawa unatamani kumuona Mungu, kumbe kinachokosekana ni bidii.
Ni bidii. Okay.
Unapoongeza bidii kwenye kumtafuta Mungu, ndivyo Mungu anajifunua.
Yes.
Yaani Mungu, ujue watu wanashindwa kujua chochote ambacho unatakiwa kukipata cha kiroho kuna sadaka.
Ndio. Ndio. Yeah.
Hakunaga kitu unachokipata bure. Na tume limit, tunadhani sadaka ni hela.
Okay.
Sadaka ni kitu chochote kinachokugusa wewe, unachoamua kukitoa kwa ajili ya kupata kitu fulani.
Ndio.
Na ndio maana hakunaga sadaka inayoenda bure. Sadaka yote ina madai.
Ndio.
Na ndio maana wakati mitume wameanza kuhubiri kwenda kwa mataifa, katika maonyo ambayo waliwaambia mataifa wasifanye, mojawapo ilikuwa wasipokee, wasile sadaka vitu vilivyotolewa sadaka kwenye miungu mingine, kwa sababu wanajua ukichukua vitu ambavyo vimetolewa sadaka itaanza kukudai
Yeah. Okay.
kwamba umechukua sadaka yetu, kwa hiyo tunadai.
Okay.
Umeelewa?
Ndio.
So anaposema nitafuteni kwa bidii, limefichwa lile neno. Lile maana yake toa kitu, sacrifice kitu. Kwa kama muda, sacrifice. Kwako wewe unaona unafanya, kwa Mungu anaiona ni sadaka. Kwa sababu ule muda labda unahitaji kulala, unaacha kulala, unamtafuta Mungu, umesacrifice. Inawezekana kuwa unataka kwenda kwenye harusi, umeacha kwenda kwenye harusi, umesacrifice.
Yeah.
Ni sadaka.
Ndio.
Sadaka tusiweke kwa maana ya fedha peke yake.
Fedha peke yake.
Sadaka ni chochote kinachokugusa wewe, unakitoa kwa ajili ya mtu fulani ama madhabahu fulani, ukitegemea majibu.
Okay.
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa.
Akamtoa.
Neno kutoa maana yake ni sadaka.
Yeah.
Offering, ali offer. Sehemu nyingine ameelezea kama mwanakondoo aliyechinjwa.
Ndio.
Maana yake Yesu tunavyomuona alikuwa ni sadaka kwa Mungu.
Ndio.
Lakini Mungu amemtoa ili atukomboe.
Yeah.
Means alitoa, alafu sadaka ikaanza kudai kutukomboa, kuturudisha kwake.
Ndio.
Maana nasema sadaka yote ina madai nyuma.
Ndio. Yeah.
Ndio maana usipokee kitu cha watu ambacho wamekitolea sadaka, kwa sababu hiyo sadaka itadai aidha maisha yako nyingine. Kwa hiyo tunaposema kesho ulikuwa mzuri, maana yake tayari kwenye ulimwengu wa roho ushatengeneza hamu, umeshatoa sadaka. Na unapotoa sadaka ya muda unaanza kudemand kwa yule unaenda kumuomba Mungu kwamba Mungu lazima unionekanie. Kwa sababu kiukweli masaa 6 unakaa unafanya nini?
Of course.
Ume sacrifice.
Yeah.
So una kila haki ya kumwambia uliyempa masaa 6 kwamba unisikilize na unipe nachotakiwa kukipata. So ushauri wangu, endelea kuomba, endelea kumtafuta Mungu kwa bidii, endelea kumtafuta Mungu kwa bidii.
Ndio.
Naamini kuna siku atakuonekania.
Yes.
Yeah.
Yes. Kwa wale ambao mnatufuatilia na hamjapata nafasi ya kuja kwenye ibada za mikesha, imekuwa ni mikesha ambayo inabadilisha sana maisha ya watu.
Sana, sana, sana.
Na sasa hivi Mungu ameanza kuzalisha shuhuda ambazo zinatisha. Of course, shuhuda ambazo zinashangaza sana, lakini zinazalishwa kutokea kwenye mikesha.
Yeah. Yeah.
So next time don't miss it. Alafu nimeona sasa ni kama vile watu wanaanza kuongezeka kwenye mikesha.
Ai, yeah, ibada za mikesha nadhani zinaweza zikaanza kuwa ni ibada kubwa kuliko za Jumapili.
Watu ni wengi, alafu pia kuna watu wengine wanakuja kutoka maeneo mengine pia, kutoka nje ya kanisa.
Makanisa mengine, mikoa mingine wanapenda kuja kuhudumu na sisi.
Yes. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo sitamani sana mtu kumshawishi, ila wewe njoo uone, amua mwenyewe kutokea ndani.
Amua mwenyewe kutokea ndani.
Yaani wewe amua tu siku moja kama umekosea vile.
Ndio.
Na jana tulikuwa ni somo la kupandishwa viwango vingine, lakini kuna kitu Mungu alitusemesha kwenye Kumbukumbu la Torati wakati Musa anamwekea mikono
Ndio. Joshua.
Yoshua. Nadhani ilikuwa ni kwenye Kumbukumbu la Torati ngapi? Mkesha, eh? Ya, kuna kitu alikiongea pale. Nadhani tuangalie kidogo, sijui kama tutapita huko, lakini kuna kitu yes, Kumbukumbu la Torati 34:9.
Okay. 39. Na Yoshua mwana wa Nuni alikuwa amejaa roho ya hekima, maana Musa alikuwa amemwekea mikono juu yake, na wana wa Israeli wakamsikiliza, wakafanya kama Bwana alivyomwamuru Musa.
Wakafanya kama Bwana alivyomwamuru Musa.
Musa.
Hiyo ni mstari wa 9, eh?
Ndio.
Si ndio?
Yes.
Mstari wa 9, si ndio? Na mstari wa 7.
Mstari wa 7. Musa alikuwa mtu wa miaka 20, wa miaka 120 alipokufa.
No, 100.
Jicho lake halikupofuka wala nguvu za mwili wake hazikupunguka.
Hapo Biblia inasema Musa alikuwa mtu wa miaka 120 alipokufa.
Ndio.
Maisha ya Musa yamegawanyika mara tatu. Maisha ya Musa yaligawanyika 40, 40, 40.
40. Sawa.
40 ya kwanza Musa alikaa kwa Farao.
Ndio.
40 ya pili Musa alikaa kwa Yethro.
Yeah.
40 ya tatu Musa alikuwa na safari ya kuwatoa wana wa Israeli kuwapeleka nchi ya Kanaani.
Ndio.
Umeelewa?
Yes.
Kwa hiyo miaka 120 kwa Mungu tayari amemaliza kusudi.
Ndio.
Lakini Mungu aligawa vipindi vitatu katika ulimwengu wa roho kwa Musa.
Ndio.
Maana yake haikuwa plani ya Mungu Musa afie kabla hajavuka Yordani. Ilitakiwa Musa akifika 120 anapokufa asifie Yordani, anapokufa afie Kanaani.
Kana. Okay.
Means kwenye mipango ya Mungu Musa hatakiwi kuvuka miaka 120. Ulimwengu wa roho umetufunga kwenye majira na nyakati. Nadhani kwenye Maombolezo Mhubiri anasema kuna majira ya kupanda, kuna majira ni Mhubiri, eh?
Mhubiri 3.
Kuna majira ya kupanda, kuna majira ya kuvuna, kuna majira ya hiki, kuna majira ya hiki. Means kwenye ulimwengu wa roho wote tumefungwa kwenye majira. Ndio maana Yesu ilimlazimu kabla hajafika miaka 35 40 lazima arudi kwa Baba.
Ndio.
Otherwise mpango wa Mungu unabidi utafute mtu mwingine atakayeweza kuja na kutimiza, kwa sababu wewe katika ule muda uliowekewa umevuka. So nini adui anakifanya? Kitu ambacho adui anakifanya, anashindana na majira yako, uwe nje ya majira yako.
Ya majira yako.
Maanake vitu visiweze kutokea kwa majira ambayo Mungu amekusudia. Na kwa sababu hiyo majira yako yanapofika ukashindwa kukifanya kile Mungu alichokikusudia, Inabidi Mungu aingie gharama nyingine ya kumsababisha mwingine aweze kuja kwenye nafasi yako. Kwa muda mwingine Mungu anaweza akaruhusu uzao, muda mwingine Mungu anaweza akaruhusu mtu achipuke chini yako. Ni kwa sababu wewe hujakitimiza Mungu alichokipanga ukitimiza katika majira. Na naongea kitu very sensitive.
Okay.
Kuna huyo na Yohana, baadaye unikumbushe Yohana. Wakati Musa yeye anaona kwamba atafika tu Kanaani, Mungu anamwambia uingie. Mungu anamkataza Musa asiingie Kanaani, sio kwa sababu tu Musa amefanya makosa. Mungu hakumzuia Musa kuingia Kanaani kwa sababu angeweza kumsamehe.
Okay.
Lakini ile ilikuwa ni sababu ya kuficha kitu kikubwa ambacho Mungu alikuwa amekiweka.
Okay.
Mungu hawezi kumruhusu Musa aingie Kanaani kwa sababu muda wake wa kukaa duniani umeisha.
Maisha.
Majira yako yameisha. Na majira yako yakisha, kama hujakaa kwenye kusudi la Mungu, kisa kinainuka kwenye maisha yako ambacho kitakusababishia uondoke. Wewe kwambie, Musa kuumwa, Musa kupofuka, Musa hakuhudumiwa, ila Musa alienda mlimani akafa.
Ndio.
Na Biblia inasema hivi, alipokufa hakuna mtu alipata mwili wa nani? Wa Musa. Kwa hiyo kiuhalisia hakuna mtu anayejua kama Musa alikufa ama alinyakuliwa. Lakini Biblia inatuambia Musa alikufa, lakini mwili wake umetafutwa, haujawahi kufanya nini?
Kuonekana.
Kuonekana. Maanake kama Musa amekufa, aliyemuua ni nani? Ni Mungu. Na kama Mungu amemnyakua, aliyemnyakua ni nani? Ni Mungu. Kwa nini amenyakua wakati watu hawajafika? Issue sio kufikisha watu. Issue majira yako
Yalikuwa ameisha.
yameisha, yamefika mwisho. Watu wengi sana wanadhani wana muda wa milele. Watu wengi sana wanadhani kwamba wana kesho. Laiti ungejua kwenye ulimwengu wa roho majira ambayo unayo, hatuna muda hapa duniani. Kusudi lako linategemea sana muda unaoishi uliopewa hapa duniani. Manake tumeazimwa kuja duniani, hatumekai milele. Unapokuwa hujakamilisha kile ambacho Mungu amekikusudia kwako, Mungu anakuondoa na ile assignment anainuka mwingine anakuja kuiendeleza.
Yes.
Kama Musa alikuwa na nguvu hajapofuka, kwa nini Mungu amuondoe? Hivi Mungu kweli ni gaidi mpaka ashindwe kumsamehe Musa? Okay, basi Mungu kwa nini asingemsababisha Musa akae ng'ambo ya Jordan
Akawaona.
akawaona tu akamwambia Musa ni marufuku kuvuka? Why mpaka Mungu amuondoe? Means majira yako yanapokuja, fanya kitu ambacho Mungu amekikusudia katika yale majira. Na majira yako yatakapokuwa yanaisha, jua kwamba majira yangu yameondoka, usishindane. Kwa sababu majira yako yakibadilishwa, utakuwa unafanya kile kile ulichokuwa unafanya jana, lakini hakuna recognition. Na kwa sababu hakuna ile recognition, utaanza kuumia. Ukianza kuumia, utaanza kutengeneza chuki na watu. Kwa sababu utaona hawa walikuja nyuma yangu, kwa nini wanafanya
Zaidi yangu?
zaidi yangu, na mimi mbona na uwezo wa kufanya kama wao, na mbona watu hawaji kwangu? Issue ni katika ulimwengu wa roho, majira yako yamefika mwisho.
Yeah.
Musa alikuwa anadhani kwamba ana umri mwingi, kumbe kwa maana nyingine, miaka 40 ya kukaa jangwani Mungu aliyoiweka ilikuwa ni ya kumzubaisha Musa afike katika kipimo ambacho Mungu amemwekea kwenye ulimwengu wa roho. Miaka 120 ni kuondoe.
Ndio.
Kwa hiyo kuzunguka kote kule alikuwa na mtarget Musa aweze kufika kwenye majira yake ambayo ni kikomo, ili Mungu apate sababu ya kumuondoa.
Ya kumuondoa.
Ulimwengu wa roho hauwezi ukafanya chochote kwako kama hakuna sababu. Na sababu ni mlango wa ulimwengu wa giza ama ulimwengu wa roho kuingia kwenye maisha yako. Mungu anapata access ya kuingia kwa Musa ni kwa sababu tu majira ya Musa yamefika mwisho, kwa hiyo lazima muondoe.
Ndio.
Manake ilitakiwa Musa kama kufa afe akiwa Kanaani tayari, kama wasingefanya kosa la kumbeza Mungu, la kutokuliamini neno la Mungu, Musa angeingia Kanaani, lakini pia angekufa na miaka 120. Hawezi kuvuka hapo.
Ndio.
Kwa sababu amepewa majira hayo asivuke hapo. Na majira hayo yakatokea bahati mbaya hajaingia wapi? Kanaani. Kwa ni lazima uondolewe. Sasa ulimwengu wa giza unachokifanya ni kukupitanisha na majira yako.
Ndio.
Wakati wa kubarikiwa wewe usikae katika baraka, ukae katika kutafuta. Wakati wa kutafuta wewe usitafute, wewe umelala.
Yes.
Kwa hiyo wakikuchezesha katika majira ni rahisi sana ukapoteza focus ya kimungu, alafu ukaishi kikawaida na ukafa kikawaida.
Yeah. Kikawaida.
Kwa sababu kama Mungu amekusudia ufe na miaka 60, unatakiwa kujua katika miaka 60 kuna muda wa kukaa kwa Farao, maana muda wa kusoma, wa kuwa trained.
Ndio. Ndio.
Kuna muda wa kwenda kutafuta, lakini kuna muda wa kuacha kuingiza kizazi changu kwenye hatua nyingine ya kimaendeleo.
Ndio. Ndio.
Muda wa Musa umegawanywa hivi: miaka 40 akajifunze utawala
Ndio.
wa kijeshi, ajue mila na desturi za Farao.
Ndio.
Miaka 40, kwa hiyo yuko shuleni. Miaka 40 nyingine aende akajifunze namna ya kuwaongoza Israeli.
Ndio.
Kwa maana awe anajua kucheza na mbuzi, kondoo, ng'ombe, mifugo yenye tabia tofauti tofauti, na wote waweze kumsikiliza.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu alitakiwa kumpitisha kwenye training ya miaka 40 ili atakapokuja huku imtumie miaka 2 au mwezi mmoja kuwaongoza watu wenye tabia tofauti, kuwaingiza Kanaani.
Sawa.
Na miaka mingine 40 Mungu ameitengeneza kwa ajili ya Musa afurahie struggle aliyoipata kwa miaka 80.
Okay.
Kwa hiyo miaka 40 ya Musa ni yeye kuamua ataishi vizuri au bado ataendelea kwenye mateso. Lakini Mungu amemkusudia uweze kuishi vizuri ukiingia Kanaani.
Ndio.
Haukuwa mpango wa Mungu watembee miaka 40 jangwani.
Ndio.
Kutoka Israeli mpaka kutoka Misri mpaka Israeli ni chini ya kilomita 700. Yaani umbali.
Okay.
Chini Chini ya kilomita 700.
Ya kilomita 700.
Sasa ukichukua weka kilomita ngapi? 700?
Ndio.
Ni kiasi gani hapo ukigawanya kwa kilomita hizo? Okay, anasema ni kilomita 600 na 613.
613.
Maana yake ni umbali wa kutoka Dar tuseme labda hadi Arusha. Sasa calculation wise ukichukua miaka 40, yani kilomita 360 ganya kwa miaka 40. Maana yake kila mwaka hao jamaa kwa wanatembea kilomita 5 kwa mwaka. Kilomita 15.
Yeah.
Ndio?
Ndio. 3.3.
0.3. Weka 16 basi.
Okay. Sawa.
Kilomita 10 na, yani kwa mwaka mzima wanatembea umbali
Kilomita 15.
15 mwaka mzima. Okay. Kilomita 16 gawanya kwa 12 miezi. Kwa mwezi mmoja walikuwa wanatembea kilomita 1. Angalia adui akiamua kukuwekea delay ili uchelewe kwenye majira yako. Biblia inaposema walikuwa wanazunguka pale pale, maana yake nini? Hawasogei. Yaani huku mwilini
Wanakaa wanapiga hatua.
rohoni kwa mwezi, sizungumzi siku, mwezi mzima wanatembea kilomita 1.3. Unajua kilomita 1 yani mita viwanja vikiwa 10. Yaani jamaa mwezi mzima wanatembea umbali wa viwanja 10 tu vya mpira, ambapo kilomita 1 ukiamua kukimbia kawaida unatumia dakika 10. Hizi ni siku 30 unatumia. Kwa hiyo kwa siku ukiganya kwa siku ngapi?
Ndio. Siku
30. Wanatembea 0.0444 kilomita kwa siku.
Yaani kwa siku wanatembea tip tip,
Kwa mwendo mdogo sana.
Mwendo mdogo sana. Kwa hiyo ulimwengu wa roho ulijua namna ya kucheza na Musa na watu wengine, kuwacheleweshea muda ili muda wao wa kukaa duniani ufike kabla hawajaingia wapi?
Kana.
Kanaani. Ulimwengu wa roho unaweza ukakuletea delaying. Sasa hawa walikuwa wanatembea,
Yeah.
wamezungushwa, yani wanazungushwa. Biblia inasema wakawa wanazunguka mlima Sinai.
See.
Sio kujiuliza, ulipopita jana unashindwa kupaona leo? Yaani mlima, yani Kilimanjaro, hata mvua inyeshe vipi, hata ukae miaka 1000 nje, ukirudi utauona huu mlima Kilimanjaro.
Ndio.
Hawa jamaa kumbukumbu zao zilikuwepo wapi? Means kuna namna walichezeshwa kwenye mind wasiwe wana uwezo wa kuona kile walichokiona jana. Wakati wao wanajiona wanatembea, kwenye ulimwengu wa roho hawatembei.
Yes.
Means kuna namna Mungu alicheza na spidi yao. Kuna namna Mungu aliwaletea aidha ya usingizi wakati wanatakiwa kulala masaa 12. Inawezekana hao jamaa wanalala mwezi mzima, hawajui kama wamelala mwezi mzima. Wakiamka wanadhani wamelala jana. Yaani nataka nikwambie siku ambapo mlango ulifunguka, Mungu akasema basi imetosha.
Yes.
Kwa sababu Mungu alihakikisha watu wamekufa kwenye ule uzao.
Yeah.
Alipohakikisha mtu wa mwisho amekufa, Mungu akawafungulia macho sasa. Wakaona mlango wa kutokea. Yaani wakaona njia.
Ndio.
Siku zote hawaioni njia. Okay, swali ni hili, sio kwamba njia haikuwepo. Hiki kitu sio ninachokiongea watu wanaelewa. Hawa jamaa sio kwamba walikuwa wanazunguka.
Ndio.
Anaposema wamezunguka pale pale, imesema sasa yatosha. Njia ilikuwepo, ila walikuwa hawajawahi kuifikia njia. Kama wana uwezo wa kutembea ti wakachoka. Means kuna aina ya uchovu iliachiliwa kwao, aina ya uvivu iliachiliwa kwao, aina ya usingizi iliachiliwa kwao, aina ya kukata tamaa iliachiliwa kwao.
Yeah. Ndio. Ndio.
Wanapotakiwa kutembea kwa kilomita 1 hawatembei. Kama ni starehe, walikuwa wanafanya starehe mpaka wanashindwa kwenda kusema jamani tuondokeni. Wako pale pale. Sasa usimwangalie Musa, jiangalie wewe. Hauna maisha yote duniani. Mungu kama amekuwekea ufe na miaka 80, gawa huo muda wako. Kuna vipindi vya kutafuta, kuna vipindi vya kuongeza maarifa, lakini kuna kipindi cha kuleta baraka, kuachilia blessings za generation yako. Sasa adui anajua nikikuachia sasa hivi watoto wako watakuja kufaidi matunda mazuri sana.
Ndio.
Ngoja nikuzuie, nikuchezeshe hapa.
Ndio.
Unashangaa shuleni ulitakiwa kusoma miaka 3, unasoma miaka 10. Nataka nikwambie sio mpango wa Mungu.
Yes.
Tayari kuna delaying. Yaani ulitakiwa kuenjoy matunda yako kwa miaka 20, maana kuna miaka 10 imezuiliwa.
Yes.
Ulitakiwa upate watoto kabla ya miaka 30. Shetani anakuzubaisha, unakuja kupata watoto ukiwa na miaka 50. Ukumbuke unazidi kupunguza majira yako, sio kukaa kwenye starehe, kukaa kwenye kuzunguka.
Yeah. Ndio. Sawa.
Katika vitu unavyotakiwa kuwa makini, mtoto wa Mungu, usikubali nguvu ya giza itempe na majira yako katika ulimwengu wa roho.
Ndio.
Kwa sababu ukichezeshwa kwenye majira yako, kuna vitu ulivyotakiwa kuvipata, utavipata lakini hautaenjoy.
Yeah.
Mungu akamwambia hivi, sikiliza Musa, twende kwenye kilima kinaitwa Pigma, kwenye kile kilima kirefu.
Ndio.
Kuna kilima jina lake nimesahau. Akamuonyesha, akamfungua macho, akaiona Kanaani. Mungu akamwambia utaiona kwa macho lakini hautaingia. Maana yake nini? Swala sio kwamba sitaki kukuingiza Musa. Majira yako ya kuishi duniani yamefika mwisho, huwezi ukavuka hapo tena.
Mwisho. Hapo.
Kwa lazima uondoke duniani.
Kitabu kile cha Mwanzo kinasema kwamba Mungu alipunguza idadi ya miaka mpaka miaka 20 mwisho. Na ndio miaka ambayo exact Musa alikuwa amefikia.
Hapo hapo. Yaani Mungu anakubana. Yaani ulimwengu wa roho ukitaka ukucheleweshe itakuletea sababu za kimwili kabisa
Yeah.
ili ucheleweshwe.
Ndio.
Yaani ngoja nikwambie, Mungu hana bonus na wewe, labda sijui kama Mungu akamwambia hivi Isaya, rudi kwa Hezekia, mwambie nimemuongezea miaka. Kumbe Hezekia miaka yake ilikuwa imefika mwisho. Jipu lilikuwa ni sababu ya kuondolewa.
Sawa.
Lakini majira yake ya kuishi duniani Yalikuwa yameisha.
yalikuwa yameisha.
Kwa hiyo Mungu anampa bonus kwa sababu kuna kitu Hezekia anatakiwa kukifanya. Akaenda kumsemesha Mungu. Na Mungu alivyomwangalia Hezekia akaona ya sina mtu mwingine hapa aweze kukifanya ambacho Hezekia amekibakisha kukifanya. Ngoja nimpe bonus. Yaani ukitaka kujua kwamba Mungu is very serious na majira, kwa nini asingemwacha Yesu azeeke? Eti. Kwa nini asingemwacha Yesu azeeke? Yaani kwa nini Yesu asingemwacha hadi miaka 50, 60, 70,
aondoke akiwa na miaka imeenda kidogo.
100. Hadi 100. 33. Ni kwa sababu katika ulimwengu wa roho Yesu hatakiwi kuishi zaidi ya 33.
Okay.
Mungu anaenda na majira na Mungu anaenda na namba.
Yes.
Amefungwa kwenye majira. Sasa wewe duniani unaweza ukamwona mtu anachezea muda kana kwamba ana makubaliano na Mungu.
Ataishi milele.
Ataishi milele. Anachokuchezesha adui, usije ukaenjoy mafanikio yako ukiwa bado na nguvu zako.
Yes.
Kwa hiyo itafika muda utasema light ningelijua. Light ningelijua. Ni kama Musa, light angelijua asingewapeleka wale wapelelezi. Kwa sababu wale walikuwa sababu ya kumletea majibu ambayo sio ya kimungu.
Okay.
Na yeye akakubaliana nayo.
Ndio.
Light angejua kwamba atazuiliwa. Light angejua kwamba watazungushwa miaka 40 na majira yake kumbe amefungwa kwenye miaka 120.
Ndio.
Asingefanya kwa sababu anajua na miaka 80 na miaka 40 tu. Na hii nchi nimeambiwa ni asali na nini? Na maziwa. Na Mungu ameniahidia kunipa hii nchi ili niwarithishe watoto wangu.
Yes.
Kwa hiyo siwezi kumpeleka mtu wa ovyo ovyo. Hata kama anakuja na ripoti, sitakiwi kuikubali ile ripoti.
Ndio.
Ninatakiwa niwe mkali na chochote ambacho watu wanakifanya, kwa sababu otherwise majira yangu yataisha nikiwa jangwani kabla sijafika Kanaani.
Ndio. Ndio.
Wengi vitu vyao, kazi zao, kuhangaika kwao, wamehangaika maisha yao yote.
Ndio. Ndio.
Wanaposema waanze kuenjoy kula maisha, wanaondolewa. Adui atakusababishia utafute kwa muda mwingi, uhaso kwa muda mwingi, ila uenjoy kidogo.
kidogo
Alafu watu wanasemaga da, yani ndo alikuwa anaanza kula matunda yake. Sikiliza, swala sio kula matunda, hakujua majira yake.
Yeah.
Kwamba sitaki kufika miaka 60 mimi. Yaani hapa duniani mimi Mungu amenileta. Kwa hiyo kufanya vitu mapema ni vya maana sana kuliko kusema nitafanya kesho, nitafanya kesho, nitafanya kesho.
Yes. Yes. Yes.
Kesho sio ya kwako. Kesho imepangiliwa kufanya vitu vingine. Ngoja nikwambie, kuna mtu anaitwa Yohana Mbatizaji, tutarudi kwa Musa.
Sawa.
Yohana Mbatizaji alipokuja duniani alikuwa anajua ataishi milele. Yohana Mbatizaji hakujua kwamba siku atakayomuona Yesu, siku atakayombatiza Yesu, majira yake ya kuishi duniani Yatakuwa yameisha.
yatakuwa yameisha.
Haijalishi ana mke, hana mke, anatakiwa kuondolewa. Alitakiwa kuyajua majira yake mapema, atengeneze njia yake mapema. Yaani Yohana hata kama asingeenda, asingemuongelea nani mke wa Herode, hata angekaa kule kule jangwani, majira yake ya kukaa duniani yamefika mwisho. Ni lazima achie iko kijiti. Kwa sababu haiwezekani wakawa wawili, Yesu na Yohana, alafu wote wanamtumikia Mungu. Mgongano lazima ungekuwepo. Unakumbuka kuna muda tu wanafunzi wa Yohana wanamfuata Yohana, anamwambia hivi, yule uliyembatiza na yeye anabatiza tena, watu wengi wanaenda kwake. Yaani imagine Yohana anabatiza na Yesu ameanza tu huduma. Maneno yakaanza. Mungu akaona no, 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 no. Yohana, muda wako wa kuishi umefika mwisho. Means Yohana atakiwa kuwa smart, afanye vitu vyote, aandae kama ni kuandaa. Ndio maana Yohana hakuandaa wanafunzi. Wewe niambie, nani aliyekuwa anahubiri injili kama Yohana wanafunzi wake? Kwa sababu Yohana alikuwa anajua bado muda nao tu, nitawafundisha hawa. Yesu alipokuwa anajua ninaondoka, Yesu akamwambia msiondoke.
Akasema nendeni. Akaanza kuwafundisha mwaka wa kwanza, mwaka wa pili anawafundisha. Kwa sababu anajua nina mwaka mmoja tu, nisipowafundisha kufanya kama mimi, nikiondoka hakuna kinacho sijazaa.
Ndio.
Kwa hiyo Yesu mwaka wa pili anawafundisha, Biblia inasema akawagawa makundi makundi, akasema nendeni. Wakaenda kwenye vijiji, wakaanza kuombea, wakaanza kutoa pepo. Anajua muda wangu wa kukaa duniani unakaribia mwisho, lazima nizae.
Ndio.
Lazima nizae.
Ndio.
Lazima nitoe matokeo.
Yes.
Lazima nianze kutengeneza vizazi na vizazi. Sisi sote ni matokeo ya Yesu kukaa katika majira yake.
Ndio.
Yohana akasema bado hawajakomaa hawa. Mungu ambaye wewe unakijua unachokifanya, majira yako yamefika mwisho.
Yamefika mwisho.
Usipowalilizi hawa wanafunzi wakaanza kuhubiri, hautakuwa na matokeo. Hautakuwa na mtu ambaye atasimama kusema mimi ni mwanafunzi wa Yohana akafanya kama ulivyokuwa unafanya, kwa sababu umefungwa kwenye majira na ukujua kwamba haya sio majira yako.
Yes. Ndio. Yeah.
Kitu cha kwanza, majira yako yanapoisha, vita inayoinuka huwezi kushindana nayo tena. Yohana yule yule alikuwa anaheshimika na Herode, na Herode Biblia inasema Herode alikuwa anampenda Yohana. Herode yule yule ndiye alitoa neno la Yohana kukatwa kichwa.
Kukata kichwa.
Majira yako yanapofika, vita waga ni kubwa kuinuka kwako. Ukianza kuona ni vita inayoinuka na upati solution, anza kujua kwamba Mungu ananiambia majira yangu yamefika.
Ndio. Yamefika mwisho.
Hivi unajua kwamba kuna watu wanaweza wakawa na ugonjwa usiokuwa na tiba kwa sababu Mungu anawaambia majira yako yamefika, ni njia ya kurudi kwa Baba.
Yeah. Ndio.
Mtu mmoja ni Elisha. Majira ya Elisha yalipofika, Biblia inasema Elisha akaumwa. Elisha huyu, yani Elisha ambaye anafufua watu, anaponya watu.
Ndio.
Majira yake yalipofika, Biblia inasema Elisha akaumwa. Imagine anaumwa na mfalme anakuja, anamtabiria piga mishale. Hivi ndivyo utakavyopiga Washami. Sio nakumbuka historia.
Ndio.
Anakufa Elisha, kaburi lake mtu mwingine anapita akadondoka bahati mbaya kwenye kaburi la Elisha akafufuka, lakini Elisha hawezi kufufuka. Yaani jamaa kwa sababu majira yake yamefika mwisho, anaondoka na nguvu zake, lakini hizo nguvu haziwezi kumsaidia yeye tena. Majira yako yakifika mwisho, utakuwa una ideas, lakini hizo ideas hazitaka kukusaidia. Utakuwa na pesa, hizo pesa hazitakusaidia.
Yes. Yes.
Utakuwa na connection, hiyo connection haitakusaidia.
Haiwezi kukusaidia.
Utakuwa una kila kitu, havitaweza kukusaidia kwa sababu majira yako yamefika mwisho.
Ndio. Yeah. Ndio.
Na adui anachokitaka ufe na hazina yako isiwe na matokeo. Yaani amedondoka tu ghafla. Yaani anaombea wenzake lakini ameshindwa. Sio swala la kumwambia ameshindwa. Mungu lazima amchukue na njia lazima itengenezeke ya yeye kuchukuliwa.
Yes.
Kwa mwingine ugonjwa huo huo anapona, ila kwake yeye ugonjwa huo huo haponi, kwa sababu majira yake ya kukaa duniani yamefika mwisho. Sasa kabla majira yako hajaisha, swala la kujiuliza, una vitu ulivyovifanya vinavyoweza kuendeleza kile ambacho Mungu alikiweka kwenye maisha yako?
Ndio.
Swali zuri sana.
Ndio.
Mungu akamuona Musa, akamwambia Musa uingie. Musa uingie. Sasa kuna kitu nakitaka ukifanye. Mtafute Yoshua, nenda kamwekee mikono. Kilichopo ndani yako kihame, kiende kwa Yoshua. Means the purpose haikuwa Yoshua waingiza Kanani. The purpose Musa mwenyewe alitakiwa aingize Kanani.
Yes.
Unakubaliana na mimi?
Nakubaliana na.
Lakini wakati tunamuona Musa anatakiwa kuwaingiza wana wa Israeli Kanani
Ndio.
na sio Yoshua.
Ndio.
Baadhi jana nilisema Yoshua alikuwa mtumishi wake.
Ndio.
Kwa nini Musa amchague Yoshua? Kwa nini Musa asingemchagua Haruni
Na watoto wake.
au watoto wake mwenyewe? Kwa sababu Haruni naye aliondolewa.
Ndio.
Watoto wa Haruni walikuwepo, tena ni makuhani.
Ndio. Ndio.
Kwa nini Mungu hakutaka makuhani wawaingize?
Nadhani mtoto wa Haruni anaitwa Eleazari.
Ndio.
Hakuwa na kosa lolote.
Ndio.
Hakuwa na tatizo lolote. Lakini why Mungu hataki kuhani awaingize tena kabila la Lawi? Majira ya Musa yameshafika kweli mwisho.
Ndio.
Majira ya Musa yamefika mwisho. Mungu anamuanointi Yoshua. Anamwambia mwekee mikono. Biblia hapa inasema hivi, iko very clear, mstari wa 9 sasa. Anasema hivi, na Yoshua mwana wa Nuni alikuwa amejaa roho ya hekima, maana Musa alikuwa amemwekea mikono yake juu yake.
Yes.
Wana wa Israeli wakamsikiliza. Ndivyo anavyosema.
Ndio.
Sitaki kwenda kwenye kumsikiliza, jana tumeongea sana in deep.
Yeah.
Sitaki tuende huko. Huko unipeleki mwanangu.
Sawa.
Yaani leo na divert vibaya mno.
Nusu nikugusia hapa.
Hatuendi kwenye kusikilizwa. Leo tunaenda unajua neno la Mungu mstari ule ule unaweza ukawa na maana 800.
Yeah. Sure.
Sasa leo hatuendi kule.
Sawa.
Leo tunaenda pengine. Nataka nikuonyeshe kitu.
Ndio.
Nimekuuliza swali, unadhani Musa alitakiwa kuwaingiza wana wa Israeli na amefungwa kwenye muda wake?
Kutokea mwanzo Mungu ndio alikuwa amekusudia, kwa sababu walipolia Mungu ndio akamuinua Musa.
Musa.
Kulingana na kitu ambacho umenifundisha hapa, ninaamini ya kwamba Mungu alimkusudia Musa, ila kwa sababu ya delaying of time ikabidi Mungu amuinue mtu mwingine ambaye yuko ndani ya muda alibebe akibebe kile kitu cha Musa.
Ewala. Ngoja nikwambie, unadhani hata kama Musa asingekosea, unadhani Musa angewaingiza Israeli?
What I think kwa mfumo nifundisha ni kwamba bado issue ya time bado ingeendelea kumbana, ninafikiri, kwa sababu bado alikuwa limited na muda ambao alikuwa amepewa.
Yaani kwa mfano, asingekubali ripoti ya wale wapelelezi.
Sawa.
Kwa sababu wapelelezi waliingia akiwa na miaka 80.
Sawa.
Na yeye akazunguka miaka 40, miaka 120.
Ndio. Ndio.
Mungu anamwambia Musa lazima uondoke.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
What if wangemletea ripoti nzuri ili Musa naye angeingia? Unadhani Musa angewavusha mto Jordan? Swali lako na majibu, swali hili na majibu mawili kwako. Unaweza kusema yes. Kwa sababu angekuwa ametimiza mapenzi ya Mungu angewaingiza.
Ndio.
Lakini pia swali hili lina majibu no. Kwenye ulimwengu wa roho,
Ndio.
kwa sababu title yetu kwa hizi wiki tatu ni maneno yanakushikilia.
Ndio. Yes.
Kwenye ulimwengu wa roho unaweza ukafanya kila kitu sahihi, lakini kuna neno linaweza likazuia kitu chako kisitokee. Sio kwa sababu unafanya makosa, unafanya kitu sahihi, lakini neno linakukataza.
Ndio. Ndio.
Hebu nitafutie kwenye kitabu cha Mwanzo ishu ya Manase na Ephraim. Manase na Ephraim. Wakati wameletwa kwa mzee Yakobo pale mbele awabariki. Wakati anataka kufa.
Okay.
Ni ngapi?
Ni Mwanzo 48. 48.
Mwanzo 48 mstari wa Yes, ni yes.
48.
Mstari wa ngapi?
Mstari wa 13.
13.
Yeah.
Yusufu akawaweka hapa, yes. Yusufu akawaweka wote wawili, Ephraim katika mkono wake wa kuume kuelekea mkono wa kushoto wa baba yake.
Ume
Kwa hiyo Ephraim akakaa mkono wa kushoto
babake.
wa mzee Yakobo.
Sawa.
Yaani kama mimi Yakobo, Ephraim akawekwa huko kushoto.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa nani alikuwa anamwangalia baba yake ilikuwa ni mkono wa kulia.
Kuna kulia. Sawa.
Alafu akasema hivi, kuelekea mkono wa kushoto wa Israeli, na Manase katika mkono wa kushoto wake kuelekea mkono wa kuume wa Israeli. Kwa hiyo mkono wa kuume wa Israeli huu akawekwa Manase.
Ndio. Ndio.
Ni kwa sababu gani amefanya hivyo? Kwa sababu Manase ni mkubwa kuliko nani?
Ephraim.
Ephraim.
Sawa.
Kwa hiyo Yakobo nani Yusufu anataka baba atoe baraka, kwa sababu anajua mkono wa kuume ni mkono wenye uweza, mamlaka.
Ndio.
Neno atakalolisema baba kwa mtoto mkubwa ni sahihi.
Ndio.
Lakini mstari wa 14 anasema hivi, Israeli akanyosha mkono wake wa kuume akaweka juu ya Ephraim.
aliyekuwa mdogo, na mkono wake wa kushoto akaweka juu ya kichwa cha Manase, huku akijua atiavyo mikono, maana Manase ndiye alizaliwa kwanza. Kwa hiyo Yakobo akabadilisha mikono like this. Ule wa kulia akamwekea Ephraim na ule wa kushoto akamwekea Manase. Manake anabadilisha nafasi kwenye ulimwengu wa roho, kwamba nafasi ya kwanza ya Manase ninampa nani? Ephraim. Na nafasi ya pili ya Ephraim ninampa nani? Manase. Lakini wakati huo, wakati anagawa baraka, nadhani kwenye Chronicle anaelezea kama sio namba, Biblia inasema kwa sababu ya kosa la Rubeni, Ephraim alichukua nafasi ya Rubeni na Manase nadhani alipewa nafasi ya Simon, sababu Simon naye alifanya kosa.
Ndio.
Kwa hiyo kama Ruben asingetenda kosa, Ruben alikuwa na kofia mbili. Alikuwa na kofia ya kikuhani na alikuwa na kofia ya ufalme.
Sawa.
Mtoto wa kwanza ana baraka za kifalme na kikuhani.
Ndio.
Lakini kwa kosa lake nafasi ya kikuhani akapewa Lawi. Alafu nafasi ya uongozi akapewa Yuda.
Ndio.
Na nafasi ya mtoto wa kwanza akapewa nani? Ephraim. Kwenye nafasi ya Ruben akapewa Ephraim.
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi kistructure rohoni, mtoto wa kwanza sio Ruben, ila Ruben amekuwa wa mwisho.
Ndio.
Kwa sababu babake alimlaani.
Ndio.
Na mtoto wa mwisho ambaye ni mtoto wa Yusufu anaitwa Ephraim, ametolewa kwenye nafasi yake ya mwisho, amewekwa wa kwanza.
Ndio.
Ametolewa na nani? Na baba kwa neno lake. Sasa tuangalie maneno ambayo baba aliyatamka yameathiri kiasi gani. Naporudi kwa Musa, usisogee kwa Musa.
Sasa naanza kuelewa. Naanza kuelewa.
Hujanielewa bado. Mstari wa 15, akambariki Yusufu akasema, Mungu ambaye baba zangu Ibrahim na Isaka walienenda mbele zake, yeye Mungu aliyenilisha maisha yangu yote na hata siku ya leo. Anasema hivi, naye malaika aliyeniokoa na maovu yote, na awabariki vijana hawa.
Ndio.
Jina langu na litajwe juu yao, na jina la baba zangu Ibrahim na Isaka, na wingi wa watu kati ya nchi.
Ndio.
Nataka hapa mstari wa 18. Mstari wa 20. Okay, 19. Baba yake akakataa akasema, najua mwanangu, najua yeye naye atakuwa taifa. Alivyotaka alivyobadilisha. Mstari wa 20. Akawabariki siku ile akasema, sikiza haya maneno, katika ninyi Waisraeli watabariki wakisema, Mungu na kufanya kama Ephraim na Manase. Akamweka mbele ya Manase. Alafu 21 anasema hivi, Israeli akamwambia Yusufu. Wakati Israeli anamwambia Yusufu, maana yake anazisemesha nafsi za watoto.
Okay.
Kwa sababu zao Yusufu hakuwa na kabila, ila watoto wake wawili wakawa na makabila.
Ndio.
Kwa hiyo wakati anamsemesha Yusufu anawasemesha watoto.
Ndio.
Sikiza, wakati anawasemesha watoto, Ephraim yuko mbele ya Israeli wengine. Maana yake Manase na wengine wote. Sikiza maneno anasema, Israeli akamwambia Yusufu, angalia mimi ninakufa, lakini Mungu atakuwa pamoja nanyi, naye atawarudisha mpaka nchi ya baba zenu. Anamwambia nani? Anamwambia Ephraim kwamba Ephraim, wewe ndiye utakayewarudisha watu kurudi Kanaani. Sio Lawi, sio Simeon, sio Benjamin, sio Naftali, sio yoyote katika watoto wangu. Anasemesha, anamwambia na ninyi, wewe Ephraim niliyekuweka mbele, utawarudisha Israeli katika nchi ya baba zangu. Nami nimekupa wewe sehemu moja hapo zaidi kuliko ndugu zako. Niwatoa mikono yangu kwa Waamori kwa upanga wangu na upinde wangu. Anamwambia Yusufu, nimekupa kitu kingine zaidi. Watoto wako wewe utakuwa na kabila mbili.
Ndio.
Wengine wote wana kabila moja. Wewe utakuwa na mataifa mawili, na taifa moja litawaongoza Israeli kuingia wapi? Kanaani. Means ingawa Mungu amemwandaa Musa, lakini kuna neno linamkatalia Mungu kumruhusu Musa, kwa sababu Musa ni Mlawi.
Sawa.
Musa Mlawi hawezi kuwaingiza Israeli Kanaani, kwa sababu neno la baba anaitwa Yakobo limetamka kwamba Lawi hutawaingiza, ila Ephraim utawaingiza.
Yes.
Means unaweza ukafanya kila kitu sahihi, lakini ulimwengu wa roho kuna neno linalozuia usiweze kuvuka sehemu ambapo hauna kosa.
Ndio.
Litakutengenezea kosa Ili uwe disqualified kwenye neno ambalo limesimama lisiweze kufanya kazi kwenye maisha yako.
Ndio.
Kwa hiyo hata Musa asingekuwa amefanya kosa, bado Musa angetengenezewa zengwe, aondolewe kwenye nafasi ya kuwa kiongozi, alafu Ephraim atafutwe aweze kuwaingiza.
Ndio.
Kwa sababu neno linasimama kushindana na nafasi ya kwanza, kwamba mimi ndio niliyepewa nafasi ya kwanza. Neno la kusema nitaingizwa ni mimi.
Yes.
Means kwenye ulimwengu wa roho unawezekana unafanya kila kitu na upo katika majira yako na kila kitu kiko sawa, lakini ukatolewa sio kwa sababu hauna sifa, ukatolewa kwa sababu kuna neno linalosema haustahili kukaa katika hii nafasi.
Ndio.
Anayestahili yule uliyemtengenezea anakuja kuchukua.
Ni fulani.
Imagine Musa ameitengeneza Israeli kwa miaka 80, kuanzia na miaka 40. Yaani kuanzia miaka 0, miaka 120 Musa anatengenezwa kwa ajili ya kuwachukua Israeli. Alafu anakuja kijana ambaye hajawahi kupata struggle yoyote, anakabidhiwa fimbo awaingize Israeli. Swali la kujiuliza, Joshua ni kabila gani? Joshua anasema hivi, Joshua anatokea kabila la Ephraim. Wapi wamemwandika? Kuna sehemu wamemwandika, najaribu kutafuta huu mstari uko wapi, nashindwa kupata, lakini kuna sehemu inamwandikia Joshua kabila lake ni mtoto wa Nuni. Sasa mtafute Nuni. Nuni anatokea katika ukoo wa nani? Wa Ephraim. Means aliyekusudiwa. Hey. Namba 13:8.
Lakini
Katika kabila ya Ephraim, Hoshea mwana wa Nuni.
nini?
Hoshea alibadilishwa jina na Musa. Baada ya kuitwa Hoshea akaitwa nani?
Yoshua.
Yoshua. So unajua eh?
Ndio.
Alimbadilishia jina nani?
Ni Musa.
Ni Musa.
Hapa Kutoka 33:11. Naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso kama vile mtu asemavyo na rafiki yake, kisha akageuka akarejea hata malangoni, bali mtumishi wake Yoshua mwana wa Nuni, naye ni kijana hakutoka kwa
Yes, sasa namba 13 inamuelezea katika kabila ya Ephraim waliotumwa kwenda kupeleleza. Kwenye kabila la Ephraim alitoka Hoshea ambaye jina lake ni Joshua mwana wa Ephraim, katika kabila la nani? La Ephraim.
Ephraim.
Sikiliza, neno alilolisema Yakobo lilikuwa limekaa miaka mingapi? 400.
Linasubiria tu
Neno limeachiliwa miaka 400 kwamba huyu ndiye atakayewaingiza, atakayewarudisha Israeli waingie wapi?
kwenye nchi ya baba zao.
Kwenye nchi ya baba zangu. Sio Lawi. Lawi amefanya vyote, maskini ya Mungu. Lawi ameteswa, ameenda kwa Farao alitaka kufa. Lawi ameenda kwa kule kwa nani? Kwa Yethro.
Ndio.
Lawi ametokewa na Mungu. Lawi ametembea na Mungu. Lawi amefanya miujiza. Lawi akawatoa Misri. Anapotaka kuingia anaiona Kanaani kwenye maziwa na asali. Mungu anamwambia ondoka, kuna neno linanibana la Yakobo hukulitengua. Musa alikuwa na uwezo wa kulitengua neno la Yakobo kwa kabila la Ruben, akasema Ruben na asife aishi. Lakini alishindwa kujua kwamba mbali na Yakobo kusema Ruben asife na aishi, kuna neno linalomzuia Lawi asiwaingize Israeli Kanaani. Akaweza kutengua maneno ya Yakobo kwa watu wengine, akalisahau neno lake yeye.
Haya mambo yanazidi. Sipojifunza.
Nachokitaka ni unaweza ukafanya kila kitu alafu sio kwamba kuna neno linakuzuia kwamba usiingie kwenye ndoa.
Ndio. Ndio.
So wewe ukawa ni mshauri mzuri wa masuala ya ndoa, unatoa na mahali, siku unataka kwenda kuoa, mwingine amemchukua yule binti ameondoka naye. Unaweza ukawa mshauri mzuri wa masuala ya biashara, ukawashauri watu wa biashara na wakafungua biashara na wakafanikiwa.
Ndio. Ndio. Wakafanikiwa.
Fungua wewe the same biashara, inakufa.
Unaweza ukasema kuna tatizo. Sio tatizo. Kwenye ulimwengu wa roho kuna neno gani linalokuzuia hiko unachotamani kuwa nacho? So kabla hujakifanya, hemu tengua kwenye ulimwengu, tafuta. Yaani na huwezi kujua kwa sababu hata Musa hakujua kwamba Yakobo alitamka kwamba Ephraim. By the way, sio hiyo. Aliandika kitabu cha Mwanzo na Kutoka ni Musa.
Ndio.
Alipata revelation, lakini alishindwa kujua kwamba hii revelation inanihusu mimi. Mwandishi wa kitabu nani?
Ni Musa.
Ni Musa. Na Musa kwani alikuwepo? Alifunuliwa, akaandika historia yote.
Ndio.
Anaandika vitu vya miaka 400 nyuma, amefunuliwa kuandika. Na anaandika kwamba Ephraim ndiye atakayewaingiza Israeli kwenye nchi ya baba zetu Kanani, nchi ya asali na nini?
Ndio.
Na maziwa.
Maziwa.
Lakini anashindwa kuelewa kwamba mimi sio Muefraim, mimi ni Mlawi. Hili neno kuna sehemu litaniwekea mipaka. Hemu ngoja nishughulike na nini?
Na haya maneno.
Na haya maneno ya mzee Yakobo. Akatesti neno la kwanza. Ruben, kabila la Ruben lilikuwa linakufa. Akalitengua, akasema Ruben na aishi asife. Ruben akaishi. Lakini anasema watu wake wawe wachache. Okay, umetengua neno, lakini kuna maneno mengine yanayokuhusu Musa kama Mlawi, sio kama Musa, kama Lawi, linalokuzuia kwamba utavitafuta, utawapeleka watu mpaka Jordan, lakini hautaweza kuwaingiza.
Ndio. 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 Ndio.
Kinachokuzuia Musa sio kwa sababu Mungu amekasirika, ile ni sababu tu iliyotumika ili neno la baba yako Yakobo litimie kwenye maisha yako, kwamba anayetakiwa kuwavusha sio Lawi, anayetakiwa kuwavusha ni Ephraim.
Ndio. Ni Ephraim.
Imagine, msome Yoshua. Yoshua alikuwa mtumwa wa Musa.
Ndio.
Yoshua alikuwa anamfulia Musa. Yoshua anambebea kila kitu Musa. Yoshua hakuwahi kupata encounter na Mungu. Yoshua hakuwahi kulala msituni. Yoshua kwenda sijui hakustruggle kama alivyostruggle Musa.
Ndio.
Hakutembea na nguvu za Mungu kama alivyotembea nazo nani? Musa. Lakini yule mdhaifu neno linampa nafasi kwamba wewe ambaye wanakudharau, neno linakupa favor. Kwenye ulimwengu wa roho kuna maneno mengi sana yanayokupa favor, ingawa wewe hujioni kwamba kuna neno linalonipa favor.
Yes.
Na kwenye ulimwengu wa roho kuna maneno mengi yanayokukataa wakati upo kwenye nafasi na hujui kwamba kuna maneno yanakukataa utoke kwenye hiyo nafasi.
Ndio.
Haujawahi kumuonaga kuna mtu umemshinda qualification kila kitu, lakini anachukua nafasi yako.
Ndio. Yeah.
Wachumba ndo tanaelewa.
Unashangaa.
Anasema mtu anafuata girlfriend wake, wewe umekosa nini kwangu? Mbona nakupa kila kitu, unampenda nini huyu jamaa? Kumbe yeye anashindana na matokeo ya nje, kumbe kwenye ulimwengu wa roho anasema utakuwa na girlfriend afu utanyang'anywa. Ni kama Benjamini. Benjamini, neno la Yakobo linamwambiaje? Utatafuta, lakini ikifika jioni unararua, unavipoteza. Ndio maana kila alikaa wa Benjamin kwenye ufalme alikuwa anaupoteza, kwa sababu neno la baba linamwambia atatafuta mawindo, lakini ikifika sijui asubuhi sijui jioni anapoteza.
Kuna upoteza. Anapoteza. Mbwa mwitu. Benjamini ni mbwa mwitu.
Benjamini ni mbwa mwitu, naye sijui atatafuta malisho yake, naye ikifika asubuhi kwenye nadhani Mwanzo 48 49.
49:27. Benjamini ni mbwa mwitu mwenye kurarua rarua. Asubuhi atakula mawindo na jioni atagawanya mateka.
Umeona? Ni mbwa mwitu anararua, maana anawinda. Asubuhi anakula. Ikifika jioni alichokibakisha anakitupa. Anaenda kutafuta tena. Na ndio maana Sauli alipokaa kwenye kiti, yani Mungu alikuwa anajua wakati Israeli wanatafuta mfalme, yenyewe Mungu bala. Mungu alimtafuta nani anaweza kupata ufalme, alafu baadaye nikamtoa yeye mwenye neno likamchomoa.
Likamchomoa.
Akamwambia Samueli, mpe wa mtoto wa Kishi ambaye ni wa kabila la nini? La Benjamin, mpe mtu wangu ninayemtaka mimi akifika, huyu neno linamtoa. Apende asipende, atatenda tu kosa. Sio kwa sababu anapenda kutenda kosa. Neno la kumwambia haukai kwenye ufalme kwa sababu wewe ni mbwa mwitu.
Ndio.
Mbwa mwitu kazi yake ni kutafuta.
Ndio.
Na mbwa mwitu wewe utatafuta mawindo, utapata kweli ufalme. Lakini majira ya jioni yakifika, unapotakiwa kurithisha ufalme kwa watoto wako jioni, maanake ukiwa unazeeka, wakati Sauli anazeeka anataka kumpa Nathanael, Nathanael akafa, hakuna wa kurithi kwenye kiti chake.
Kurarua. Ndio. Yes.
Vita ikainuka naye akafa, hakuna, hakumrithisha mtoto wake yoyote.
Yes.
Kwa hiyo kukabaki Israeli. Kuna mtoto wake anaitwa Mephibosheth. Kuna kipindi Daudi akamchukua Mephibosheth akitenda wema. Mephibosheth akarudishiwa mali zote za baba yake, Kama unakumbuka.
Ndio.
Daudi akasema mtafuteni, alikuwa kilema. Akaletwa kwenye nyumba ya mfalme, akawa anakula chakula cha mfalme, analipwa posho ya mfalme. Biblia inasema akarudishiwa mali zote za babake na Nathanael pamoja na nani? Na Sauli.
Ndio.
Hivi mtoto wa Sauli na Nathanael?
Mtoto wa Sauli.
Alimpenda Daudi.
Ni Jonathan.
Jonathan, yes. Nisameni. Watu wanaweza kukata.
Bila shaka.
Watu wanaweza kukata mtumishi kachapia. Nimerekebisha. Haitwi Nathanael, anaitwa Jonathan.
Jonathan.
Sababu watu wanaweza kukata hapo hapo. Huyu muongo.
Kaza kutembea.
Kwa hiyo narekebisha, nilikosea. Jonathan. Mtoto wa Jonathan anaitwa Mephibosheth. Inatatiza kusema.
Mephibosheth.
Mephibosheth. Mephibosheth.
Yes.
So Mephibosheth. Mephibosheth.
Yes.
Mephibosheth alikuwa mlemavu walipokuwa anakimbia vita.
Yeah.
Alidondoka na yaya wake. Alafu akatunzwa, akawa kwa amekaa mchafu, akarudishwa. Imagine anarudishwa kwenye nyumba ya mfalme. Akaletewa vyote. Imagine ni kilema, amesaidiwa. Asubuhi amewinda akapata. Wakati Daudi anatafutwa na mtoto wake Absalom, akakimbia. Mephibosheth hakwenda na Daudi. Akasema huu ndo muda ufalme wa baba wangu urudishiwa. Kwa hiyo akamgeuka. Daudi baadaye anarudi, anamuuliza Mephibosheth, anajibu kwa jeuri. Biblia anasema akachukua mali zote za Mephibosheth akampa mtumwa wake anaitwa nadhani Seba na nyumba yake, akawagaia. Mali zote za Mephibosheth zikachukuliwa tena akagaiwa. Mbwa mwitu atatafuta asubuhi, atakuwa na mawindo, ikifika jioni anatapanya, anagawanya.
Ataga.
Kwa hiyo ni rahisi watu wa Benjamin. Mwingine anaitwa aliyemtukana Daudi, alafu akamwambia mtoto wake Solomoni, huyu lazima umuue. Anaitwa yule mtumishi, naye alikuwa Benjamin.
Yes.
Biblia inasema Solomon akamjengea mji ndani ya Yerusalemu, akamwambia usitoke Yerusalemu, kaa hapa hapa.
Yule ambaye alitenda kwa akili.
Alitendwa kwa akili. Anaitwa, nitafutie. Alafu eti mtumwa wake akatoka, akajisahau, akatoka nje ya mipaka aliyoambiwa. Aliporudi Solomon akamwambia, nilikuambiaje usitoke nje ya mipaka?
Usitoke nje.
Akamuua
Shimei.
Shimei.
Yes.
Shimei unajua anatoka kabila gani? Benjamin. Tafuta wote ambao wametoka kwenye kabila la Benjamin. Kuna neno juu ya kabila la Benjamin, kutapanya. The same kabila la Lawi, kuna neno la kumwambia Ephraim atakaa mbele yako. Ephraim atakaa mbele yako. Ephraim atakaa mbele yako. Kwa hiyo Musa ametafuta miaka mingi, anakuja kumpa kwa mtoto mdogo anaitwa Ephraim. Na Mungu kulithibitisha, anamwambia nguvu ambayo ilikuwa ndani yako ihamishie. Imagine unapewa na maelekezo, utajiri uliokuwa nao mpe. Sasa Mungu anaongea. Sasa kuna muda Mungu, ulimwengu wa roho hauongei, unachukua kwa nguvu vitu vyako, unampa anayestahili kwenye nafasi. Ndio yule mtu anasema imetokea tu, amepata favor huyu. Sio favor. Kwao kuna neno gani linaloshindana na neno ambalo wewe unalo? Kwao wamemwambia huyu atakuwa kiongozi, huyu atakuwa mkuu, huyu atawatawala. Ndilo neno kwenye ulimwengu wa roho lililoachiliwa. Wakati kwenu nyinyi, baba yako alikasirika akasema hautakaa kuongoza familia, hautakaa kushika nchi, hautakaa kuwa mfanyabiashara mkubwa, hautakaa kuwa na maendeleo.
Ndio.
Alafu unashindana na mtu ambaye kwao kuna neno ambia utatawala, utamiliki, utakuwa mkuu, watu watakuheshimu. Hao watu mnaingia wote ofisini, wewe ulitamkiwa mabaya, una elimu kubwa na sifa kubwa. Huyu alitamkiwa mema, hana elimu lakini ana neno linalompa nafasi. Nataka nikwambie wewe na sifa zako, iko siku utapoteza.
Ndio.
Ninavyozungumza hivi kwenye, unanielewa? Unaweza ukaona kila kitu.
Yes.
Kama haujadili na maneno yanayokufunga kwenye mazingira, kwenye majira, majira yako yatapita na vitu havijatokea, na ni rahisi ukaanza kujilaumu.
Yeah.
Lakini nataka nikwambie hiyo trend haitaendelea kwako tu, itaenda mpaka kwa kizazi chako.
Ndio. Yes.
Ni mpaka mtu mmoja anayenisikia, anayefahamu siri za ulimwengu wa roho, wa uzito wa maneno yana nafasi gani kutengua maneno, ili unapovitafuta upate kuvienjoy.
Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Usione tu mafanikio.
Yes.
Yaani Musa akasimamishwa kwenye kilima, akaiona Kanaani, akaona maziwa na asali. Alafu Mungu akamwambia hutakaa kuingia kwenye hiyo nchi, ila huyu Ephraim ataingia. Hivyo nadhani Ephraim alikuwa ni mtakatifu kuliko Musa?
Musa? Hapana.
Hapana. Nadhani kuna kipindi Musa alikuwa anaomba toba na rehema, afu Mungu akamwambia hivi, akamwambia Musa unanikasirisha. Hayo maombi sitaki kuyasikia. Yaani Mungu anakuwa mkali kwa sababu Musa anamkumbusha kila siku, Mungu naomba niingie. Mungu anamkatalia. Mungu anafungwa na nini? Mungu anafungwa na neno. Kwenye ulimwengu wa roho kuna watu wana nafasi, wana uwezo wa kukutamkia neno la baraka ama neno la laana.
Yes.
Wanaweza wakakutamkia njia zifunguke. Na hawa watu wako aina mbili. Kuna watu ambao wamekuzidi kwenye ulimwengu wa roho, ni makuhani, wachungaji kwa nafasi zao.
Ndio. Yes. Yes.
Nilisoma juzi, nilikuwa nasoma kitabu cha Samuel wa kwanza.
Yeah.
Eli, Mungu ameikataa nyumba yake yote, lakini Eli anamwambia Hana, Hana aliporudi tena, na hilo somo nadhani nafundisha kesho bila shaka. Natoa tu hint. Anamwambia Hana hivi, kwa sababu ulimkopesha Mungu sadaka zako, maana kwa kumpa Samuel, Mungu anaenda kukupa uzao mwingine.
Ndio.
Biblia inasema alipotoka pale Hana akapata watoto watatu wa kiume na wawili wa kike, watoto wengine watano mbali na Samuel.
Yes.
Eli anatamka kwenye kiti chake kawaida. Wakati huo Mungu anasema nitaihukumu nyumba ya Eli kwa sababu wanazipiga teke sadaka zangu.
Yeah.
Lakini huyu anayeambiwa anahukumiwa bado ana mamlaka ya kumtamkia mtu uzao na uzao ukatokea.
Yes.
Why? Huyu jamaa ana nafasi kwenye ulimwengu wa roho.
Ndio. Yes.
Akitamka neno, neno linakuwa. Haijalishi madhaifu yake na Mungu.
Yes.
Lakini kwa sababu ya nafasi. Lakini mtu wa pili ni mzazi.
Ndio.
Wazazi wana uwezo, kwa sababu wazazi wamepewa jukumu la kumwangalia mtoto hapa duniani. Wana uwezo wa kutamka neno juu yako na hilo neno likawa. Wazazi hawa, mzazi ni mlevi, mzazi unamwona hafai, umemzidi kila kitu, lakini nataka nikwambie neno la mzazi Mungu mwenyewe hawezi kulitengua. Yaani Mungu mwenyewe hatengui neno ambalo mzazi amesema. Na ndio maana laana ya mzazi inakupata.
Ndio.
Yakobo ni mzazi, alikaa kama mzazi, anaongea maneno mpaka Mungu anaheshimu maneno hayo. Kwa hiyo angalia sana watu ambao wana nafasi kwenye ulimwengu wa roho, hata wachawi wana nafasi.
Yes.
Wakikutamkia kama una mamlaka ya kufuta, linatokea. Waganga wanaweza kukutamkia.
Yes. Yes.
Unajua watu wanasemaga, mimi huwezi, wewe laana yako. Sikiliza, wewe kwenye nafasi una nafasi gani kushindana na anayesema nitakulaani? Umefika level yake ya ulimwengu wa roho. Huyu jamaa kwenye ulimwengu wa roho ana mamlaka, ana falme zinazosikiliza neno lake. Biblia inasema lolote utakalolifunga duniani na mbinguni limefanya limefungwa.
Nimefungwa.
Umefika level ya kutamka neno, mbingu likafunga ama likafungua kwa ajili yako. Means wewe huna hiyo level, lakini kuna watu duniani wana level ya kumwambia mbingu.
Ndio. Ona hiyo hivyo.
Elia anamwambia Ahabu hivi, mbingu haita, mvua haitanyesha ila kwa neno langu.
Mvua itanyesha ila kwa neno langu.
Maanake anailaani nchi. Alafu kuna manabii wengine wanaomba na mvua inyeshe, na wote ni watumishi wa Mungu. Means kuna levels za watu kwenye ulimwengu wa roho wana uwezo wa kukutamkia vitu, wana uwezo wa kufuta maneno, na wana uwezo wa kuleta maneno mazuri ama mabaya kwenye maisha yako, na yakatokea kwa sababu ya level ya kimamlaka ambayo wanayo katika ulimwengu wa roho.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Sasa usishindane. Ukiona huwezi kulifuta hilo neno, tafuta watu wenye mamlaka ya kulifuta hilo neno.
Yes.
Na usiku wa leo tunaenda kufuta haya maneno.
Yeah. Amen.
Kila neno kwa yeyote anayenisikiliza, kwa yeyote anayetufuatilia muda huu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen. Yes. Yes. Amen.
Kama Musa akawaambia Rubeni, Ruben, kwa aina hii ya vifo, Ruben na asife.
Yes. Yes.
Na mimi natamka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninafuta kila maneno yaliyosimama kinyume na maisha yako kwa damu ya Yesu Kristo inayofuta na kuondoa, ninaiachilia kwenye maisha yako kila neno linalobeba mauti ambalo limeachiliwa, kila neno linalobeba laana ambalo limeachiliwa, ninalifuta kwenye ulimwengu wa roho, ninalifuta kwenye ulimwengu wa roho.
Amen. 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 Yes. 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 Ndio. Amen. Amen.
Kila neno lililobeba magonjwa ambalo limeachiliwa kwenye maisha yako na limeweza kuleta magonjwa kwenye uzao wako, kwa neno hili ninalolisema, kwa nafasi ya kikuhani ambayo Mungu amenipa, ninalifuta hilo neno kuanzia sasa.
Amen.
Ninalifuta hilo neno kuanzia sasa.
Amen.
Kila maneno yaliyobeba mauti, maneno yaliyobeba laana, Ninayafuta kwenye ulimwengu wa roho.
Amen.
Maneno yaliyosema utafilisika, maneno yaliyosema hautakaa kwenye nafasi, maneno yaliyosema utaona wengine wakisogea lakini wewe hautasogea, maneno yaliyosema utaona wengine wakipiga hatua lakini wewe hautapiga hatua, maneno yaliyosema utaona wengine wakiwa na watoto lakini wewe hautakuwa na watoto.
Yes.
Kila neno ambalo lilitamkwa kwako na limeleta madhara kwenye maisha yako, ninalifuta kwa damu ya Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Amen.
Kila nguvu ya giza inayofuatilia, kila nguvu ya giza iliyopata nafasi kwa sababu ya uhalali kwenye ulimwengu wa roho, wamechukua neno wanatembea nalo, wamechukua neno wanabisha nalo, ninazifukuza hizo nguvu za giza, ninaziondoa hizo nguvu za giza katika ulimwengu wa roho, ninazifukuza kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Yes. Amen. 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 Amen.
Kila uhalali unaosimama, kila uhalali unaosimama, unaosimamia neno ambalo limekaa kama sheria, unaosimamia neno linalokaa kama agano, kuweza kuleta uharibifu kwenye uzao wako, kuleta uharibifu kwenye familia yako, kuleta uharibifu kwenye kizazi chako, ninaliamuru hilo neno likuachie sasa.
Yes. Yes. Ndio. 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 Amen.
Ninaliamuru hilo neno likuachie sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Yeyote aliyesema maneno kwa sababu ya nafasi yake ya kiroho, yeyote aliyesema neno kwa sababu ya nafasi yake kwenye familia, yawezekana ni baba, yawezekana ni mama, yawezekana ni mjomba, yawezekana ni shangazi, yawezekana ni kaka, yawezekana ni dada, yawezekana ni ndugu ambaye amepewa mamlaka kwenye hiyo familia, na kwa sababu haukutenda sawasawa na wanavyotaka, walisimama na kutamka, walisimama na kusema, na hayo maneno yamekuwa ni mitego kwako.
Ndio. Yes. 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 Ndio. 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 Yes. Ndio.
Hayo maneno yamekuwa yakikufuatilia, hayo maneno yalikuwa yanakutesa.
Ndio. Yes.
Na mimi nasimama kwenye nafasi ya madhabahu, kwenye nafasi ya kikuhani, ninategua hayo maneno, ninategua hayo maneno, ninayategua hayo maneno, ninategua hiyo mitego, ninategua kila neno lililodondoka kwenye maisha yako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes. Amen. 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 Yes. Amen. Yes. Amen.
Kila nguvu ya giza nyuma yake, kila nguvu ya giza inayowapa nguvu ya kufanya uharibifu ambao wanaufanya, ninazifukuza sasa, ninazifukuza sasa, ninazifukuza sasa, ninazifukuza sasa, zikakuachie kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes. Amen. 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 Amen.
Ninabadilisha maneno yote laana, ninatamkia baraka.
Amen. Amen.
Kama ambavyo Balaam aliambiwa kawalaani, mwishowe kinywa chake kikatoa baraka.
Ndio.
Na mimi ninabadilisha hayo maneno.
Amen.
Kila waliposema utashindwa, ninakutamkia utaweza.
Yes. Amen.
Kila waliposema utakufa, ninakutamkia utaishi.
Ndio.
Kila waliposema utafilisika, ninakutamkia utakuwa tajiri.
Amen. Ndio. Amen.
Kila waliposema utaibiwa, ninakuzungushia kwamba hautaibiwa.
Ndio. Amen.
Kila waliposema utapotea, ninasema utapatikana.
Amen. Amen.
Kila waliposema hautazaa, ninakutamkia utazaa.
Yes. Amen.
Waliposema utakuwa na uchache, ninasema utakuwa na utere.
Yes. Amen.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Amen.
Neema ya Kristo ikatembee pamoja na wewe.
Amen.
Neema ya Kristo ikakuallocate kwenye eneo ambalo unatakiwa kukaa.
Amen.
Neema ya Kristo ikakuinulia watu watakaokushika mkono.
Yes. Amen.
Neema ya Kristo iende na wewe.
Amen.
Nenda, kwa sababu Bwana amekusudia uingize familia yako kwenye nchi yenye maziwa na asali.
Amen. Yes. Amen.
Uingize familia yako kuishi maisha ambayo Mungu amekusudia.
Amen. Amen.
Kwa miaka mingi mlifungwa, lakini neno la Bwana limekuja.
Amen.
Kwa kitambo alikusahau, lakini amekurudia.
Yes.
Kwa kitambo alikutupa, lakini amekurudia.
Yes. Ndio. Amen.
Neno lake likawe sheria na neno lake likathibitike.
Amen. Amen.
Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen.
Amen. Wow. What a word. Mungu akubariki mpenzi mtazamaji kwa kutazama kipindi hichi. Mungu awe pamoja na wewe. Karibu sana siku ya kesho saa 3 kamili neno la somo, si ndio?
Ya, nasema waliokusudiwa.
Ndio.
Tulianza last week tukaangalia kunguru, tukaangalia Kerithi, kwa nini Mungu alimwambia akae Kerithi, lakini sasa kesho tunaendelea.
Yes. Ndio. Ndio.
Kesho it's a deep revelation. Na nitazungumzia sana kuhusu Eli, nyumba ya Eli na Samuel, namna gani Mungu anaweza akawaondoa wabaya kwa kumuinua mtu mwema, na wabaya wakapata nafasi kufanya wanavyovifanya, lakini ubaya wao ukawa ni kumtengenezea njia mtu mwema ambaye Mungu amemkusudia.
Amen. Ndio. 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 Amen.
Yeah.
Usikose, Mungu akubariki sana. Kuna namba zinapita hapo, mtolee Bwana Yesu na Mungu akubariki. Uwe na usiku mwema. Tukutane kesho ibadani. Amen.
Amen. Barikiwe.
Amen.